Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mushahidul kiram, ahlan wa sahlan wa marhaban bih. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, nikualike tena kwa mara nyingine, karibu tuwe pamoja katika darsa yetu ipendayo, darsa ya Bulughu al-Maram, ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi adhim za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo hasa zile ambazo zinatupa adillatul ahkam, dalili za hukumu za kisheria. Na leo katika mwendelezo wetu tutasoma hadithi ya nambari 26. Tuwe pamoja katika kuisoma hadithi hii ya leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Samhi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yughsalu min bawlil jariyah wa yurashu min bawlil ghulami. Akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Kutoka kwa Abi Samhi radha Allah ziwe juu yake anasema Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake, yughsalu min bawlil jariya, inakoshwa nguo iliyodondokewa na haja ndogo ya msichana, wayurashu min bawlil ghulami, na pia itarashiwa maji na kumwagiwa maji nguo iliyodondokewa na haja ndogo ya mvulana. Akhrajahu Abu Dauda. Hadithi hii ameifanyia takhrija al-Imam Abu Daud na An-Nasai, na ameisahisha hadithi hii al-Imam al-Hakim, nambari juzu ya kwanza hadithi nambari 2271. Darajatul hadith, alhadithu sahih, hadithi ni sahihi. Qala al-Hafidh fi at-Talkhis isnaduhu sahih, sanadi hadithi ni sahihi. Wa qad rajaha al-Bukhari sihhatihi, na al-Imam al-Bukhari amerajihisha usahihi wa hadithi hii. Wa qala ad-Daraqutni wa qala al-Bayhaqi al-hadith al-musnada fi al-farqi bayna al-ghulami wal-jariya idha dhumma ba'daha ila ba'd qawiya. Hadithi zilizo katika musnad na zinazotenganisha baina ya mvulana na msichana zikijumuishwa zote zinakuwa ni madhubuti. Maneno magumu yaliyotumika katika hadithi hii, mufradatu alhadith: Abu Samhi bifatihi sini almuhmala, kwa kuweka harfu sini isiyokuwa na nukta yoyote, wa sukuni almim, wa fi akhirihi ha, na mimu ikawa na sakina na mwisho wa neno hili kuna harfu ha. Qala Ar-Razi, al-Imam Ar-Razi ambaye ni katika wanawachuoni wa lugha, anasema ismu Iyad, huyu bwana anaitwa Iyad. Wa dhakarahu Ibn al-Athir wa huwa khadimu an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Huyu Ibn al-Athir amemtaja, alikuwa ni katika moja ya watumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, kuna neno ni min baulil jariya, min litalil, min iliyotumika hapa imekaa kwa maana ya kuelezea sababu au kuchanganua. Liajili isabatihi al-thawbi au al-badan, nguo iliyodondokewa na haja ndogo ya msichana au itakoshwa kwa sababu Ya kudondokea kwa sababu ya mkojo wa msichana umedondokea ima kwenye nguo au kwenye mwili, pale palikodondokewa na haja ndogo ya msichana kutakoshwa. Wal asah an takuna sababiyya, na iliyo sahihi herufi hii min itumike kama ya kuelezea sababu. Albaulu bifathi alba, albaulu kwa kuweka fath harfu ba wa sukuni alwaw, sailun tufrizuhu alkilatan, ni kimiminika kinachokusanywa na kukamuliwa na kutoa na kutolewa na figo mbili. Fayajtamiu fil mathana, na inakusanyika katika kipofu, hatta tadfa'uhu ila alkharij, mpaka kiweze kutolewa nje. Jamuhu abwal, wingi wa neno bauli ni abwal. Aljariya alfitya, ni binti minan nisa, kutokamana na kitoto kidogo cha kisichana au cha kike. Walmuradu huna atiflata minan nisa, ni kitoto chenye jinsia ya kike. Yurashu mabniyu lilmajhul, itarashiwa, hajatajwa anayerashia ni nani hapa, au atakayemwagia maji ni nani. Arrashu huwa nadhhu, nadhhu ni kumwagia maji. Wa huna duna sab, na hii ni kinyume cha kumimina. Kurashia na kumimina ni tofauti. Walidha jaa fi baadhi riwaya walam yaghsilhu, imekuja baadhi ya riwaya hakukosha, unarashia tu maji wala hupikichi wala husugui. Alghulamu bidhammi lghain, ghulam kwa kuweka harfu ghain dhamma wa fathi lam, na kuweka harfu ya lam fatha wa takhfifiha, na pasina kuiweka shada, huwa min alaulada min alwiladati hatta albulugh, ni kutokea mtoto wa kiume tokea alivyozaliwa mpaka atakapofikia kabla ya kubalighi, hapa anaitwa ghulam. Umri wote huu anaitwa nani? Ghulam. Wa baada albulugh in sumiya bihi fahuwa majaz biitibari makana. Ama baada ya kubalighi akiitwa ghulam, hiyo ni biitibari makana, alikuwa ni mtoto. Kwa hiyo hiyo sio kana kwamba ndio umri wake unapaswa aitwe hivyo. Walmuradu bihi huna ma fi zamani al-radai, na anayekusudiwa hapa kwa ghulamu kwenye hadithi hii ni yule ambaye yuko kwenye kipindi cha kunyonya, kile kunyonya kwake ambako yeye bado anahitajia maziwa, na kama hanakula hali kana kwamba ndio maisha yake, anatumia chakula tu peke yake. Ewa bauli lghulamu radhi'i yunaddah, hapa inaonyesha kwamba mkojo wa mtoto wa kiume ambao bado ananyonya huwa haukoshwi wala haufuliwi, bali utarashia tu maji. Na hii ni riwaya nyingine, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo iko kwa Tirmidhi. Sasa fiqhi tunaipata kutokamana na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yu'khadhu min alhadithi anna al-asla fi ahkami al-ghulami wal-jariya sawa. Hapa tunapata hukumu ya kwamba hukumu ya msichana na mvulana huwa ziko sambamba wala hazijatofautiana. Fatafriqu as-sunnatu bainahuma fil bawli dalilun ala anna ma adahuma baqin ala al-asl. Hapa hadithi ilivyokuja kutenganisha kwenye mkojo inaonyesha dalili kwamba asili hao wanatakiwa hukumu zao ziwe ni moja. Kwa hiyo mvulana na msichana hukumu zao ni moja kwenye vitu vyote isipokuwa pale tu itakapokuja dalili kutenganisha hukumu yake baina ya mwanamume na mwanamke, kama ilivyokuja katika upande wa mkojo. Msichana mkojo wake utafuliwa na utasuguliwa nguo yake kwa maji, lakini mvulana utarashia tu maji ili upate wepesi. Baulil bint najisun kaghairihi min alnajasat, mkojo wa msichana ni najisi kama ilivyo najisi zingine. Walau kanat fi sinni radhai, hata kama bado ndio kwanza leo kazaliwa bado ananyonya. Fayughsalu minhu thawbu ghairuhu in asabahu, nguo iliyodondokewa na mkojo wa msichana na vinginevyo vitakoshwa. Kama yughsalu min sairi najasati, kama zinazokoshwa aina zingine za najisi. Jambo lingine tunalojifunza, baulil ghulami alladhi lam yaakul at-ta'ama lishahwa, Mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambao bado hajaanza kula chakula kwa yeye kukihitaji ni najis. Walakin najasatu akhafu najasata min bauli binti, najisi yake ina wepesi katika utoharishaji wake kuliko na unajisi wa mkojo wa msichana. Mtu asije akaona mbona wanawake kana kwamba wamewekewa vikwazo. La, hapa kuna wepesi tu katika utoharishaji, lakini haina maana kwamba mkojo wa mtoto mdogo wa kiume eti sio najisi. Ni najisi, lakini unajisi huu unatofautiana kwenye wepesi baina ya kutoharisha tu peke yake. Lakini mkojo wa mtoto wa kiume ni najisi na mtoto wa kike pia ni najisi, hiyo vyote vinaitwa ni najisi. Lakini tofauti yake kumbe iko wapi? Tofauti yake ni katika ile namna tu ya utoharishaji tu peke yake. Kwa hiyo usipate shaka wala usiwe na wasiwasi katika hilo. Yakfi fi tathhiri ma asabahu bawlu al-ghulami alladhi lam yakul li shahwa rashuhu bilma'i faqat duna ghaslihi, yatosha katika utoharishaji kile kilichodondokewa na mkojo wa mtoto wa kiume ambao huyo mtoto bado hajaanza kutumia chakula kwa yeye kwa matashi yake, huo mkojo utarashiwa maji na itatosha kufanya hivyo pasina kufua nguo hiyo. Pia fihi annahu la yuktasaru fi tathhiri bawli alghulami ala imrari alyadi, haitoishia utoharishaji wa mkojo wa mtoto wa kiume kupitisha tu kwa kufuta kwa mkono. Wa inama almaqsud izalat alain, ni kukiondosha kile kiini cha najisi kwa kumwagia maji. Bahtha alulama fi sirri alladhi min ajlihi hasala tafriq baina bawli alghulami wa baina bawli aljariya. Wametafuta wanawachuoni wa ilmu ya fiqhi, hivi kunayo sababu gani kubwa au kunayo hekima gani kubwa ambayo imepelekea kutenganisha baina ya mkojo wa mtoto wa kiume na mkojo wa mtoto wa kike? Hapa kuna hekima gani au sababu ilikuwa ni nini hasa? Qala ba'dhum, wamesema baadhi ya wanachuoni, innal ghulama adatan, mtoto wa kiume mara nyingi, jamii nyingi, yakunu arghaba inda ahlihi, huwa watu wote asilimia kubwa wana mapenzi naye zaidi. Yani hata leo hii mtu akiambiwa mkeo amejifungua mtoto wa kiume na akipewa taarifa amejifungua mtoto wa kike, furaha hizi mbili zote ni furaha, lakini kuna moja ina asilimia kubwa ya juu zaidi. Hiyo ndo maumbile, hatuwezi tukayapinga. Kwa hiyo hii ilikuwepo tokea hata enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni moja kati ya hoja walizozitoa baadhi ya wanawachuoni kwamba kilichopelekea kutenganisha baina ya mkojo wa mtoto wa kiume na baina ya mkojo wa mtoto wa kike ni kwa sababu mtoto wa kiume huwa anapendwa zaidi na watu wote, saa zote wanataka wamkumbatie kumbatie kuliko na mtoto wa kike. Hata kama wana mapenzi naye, lakini mapenzi yanakuwa yanazidiwa zaidi na upande wa mtoto wa kiume. Fayakthuru hamluhu wa takthuru isabati hamilihi bibaulihi, huwa sasa watu wote wanakuwa wanataka kumshika, na asilimia kubwa watoto wanaenda haja wakati wowote, hawasemi kwamba mimi nataka sasa hivi niende haja, nitenge sehemu fulani niende haja. Utakuta sasa wale waliombeba ndio wanaguswa na haja ndogo yake. Sasa kwa kuwa wanaguswa na haja ndogo yake, kama tutawaambia sasa kila atakapomgusa mtoto ajitoharishe kwa kufua nguo yake, itakuwa ni uzito. Kwa kuondosha huu uzito, sasa hatutakiwi tumepewa urahisi, tutakuwa tunamwagia tu maji tunaendelea zetu na nguo inakuwa ni tohara. Tofauti na kwa binti mpaka hadi mtu amshike ni mara moja moja. Fa min babi taisiri khufifa fi ghasli najasati baulihi, ikawa imepatikana tahafifu katika kukoshwa najisi yake. Fayakunu min babi alqaidatul kubra, na hii imetokamana na qaida ambayo ni al-kubra kubwa inayosema al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Mashaka kwenye Uislamu, panapokuwa na mashaka yoyote huwa panawekwa wepesi ili yale mashaka yasiwe ni yenye kuwaumiza watu. Sasa ndugu mtazamaji, hizi ni hoja na ni hoja moja kati ya hoja tatu ambazo nitakazozitaja hapa, lakini tuende mapumziko mafupi alafu kisha tutaendelea kuelezea hoja za baadhi ya wale ambao wamechangia katika kuzungumzia sababu hasa ya kutenganisha baina ya haja ndogo ya mtoto wa kiume na haja ndogo ya mtoto wa kike.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Na mpenzi mtazamaji, tumeona kwamba baadhi ya wanawachuoni wametolea hoja kwamba sababu ya kutenganishwa haja ndogo ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike ni kwa sababu mtoto wa kiume anapendwa zaidi kuliko mtoto wa kike, na yapelekea watu wengi kumhitaji kubeba. Sasa itakuwa wanadondokewa na ile haja ndogo yake. Sasa kwa kuwepesishia utoharishaji wake wamefanyiwa tahafifu, watakuwa wanamwagia tu maji. Hebu tuone wanawachuoni wengine wanasemaje. Qala ba'dhum inna baula alghulami yakhruju min thuqbin dhayiq. Bwana, haja ndogo ya mtoto wa kiume inatoka katika kinjia kidogo, min qadibin mumtad, katika njia ambayo pia ina urefu fulani, bomba ambalo ni refu. Fayakhruju biquwwatin wa shiddatin dafwa, inatoka kwa nguvu na inakuwa ni yenye kwenda mbali. Fayantashiru baulahu wa takthuru isabatu minhu, itatawanyika na pia patakuwa na sehemu kubwa pa kuenea. Faqtadat alhikmatu takhfif min alhukmi fi tathhiri najasatihi, ikawa sasa imepelekea hikma ni kufanyiwa tahafifu, kwa sababu hii inatoka sehemu ndogo, inatoka kwa kasi na inaenda mbali, panaenea sehemu kubwa. Hasa utaharishaji wake pakafanyiwa tahafifu ili iweze kufanya nini? Wasipate uzito hao wataharishaji. Ama aljaria, ama msichana, fayakhruju baulaha min thuqbin fihi si'a, inatoka katika njia ambayo ina upana kidogo, biduni kadhibi, pasina na yenyewe haina sehemu ambayo ni ndefu. Fayastaqiru fi makanin wahid, ikidondoka inadondokea sehemu moja tu, haitawanyiki. Fayathbutu ala asli najasati albauli, ile eneo la najisi linakuwa niliko linaonekana, tofauti na kwenye haja ndogo ya mtoto wa kiume inatawanyika sana. Kwa sasa hapa imepelekea huku kwa mwanaume afanyiwa tahafifu kwa sababu kuna shida katika utayarishaji wake, huku kwa mwanamke panafanyiwa uzito kwa sababu utayarishaji wake pia nao hauna shida, ueneaji wake pia si mkubwa. Qala ba'dhum, wengine pia nao wakaenda na kauli nyingine wakasema, innal ghulama fihi hararatan tabi'iyya, mtoto wa kiume bana analo joto la asili, zaida ala hararati aljariya, lililozidi joto la nani? La mwanamke. Wa huwa almaalum, na hili linajulikana katika maumbile. Wa hadhihi alharara tukhaffifu fadalati at'am, hili joto ambalo liko ndani ya mwili wa mwanaume huwa linafanya nini? Linachekecha na linateketeza yale mabaki mabaki ya chakula. Fa idha sadafat anna at'ama khafifan aidan, sasa itakapotokea chakula ni chepesi ambacho ni maji, wa huwa laban, ambao pia ni maziwa, mtoto bado anatumia maziwa, chakula cha mtoto bado ni maziwa, na mwili wa mtoto huyu wa kiume ni wa joto, unateketeza yale mabaki mabaki. Hasala min majmu'i al-amraini khifatan najasa, hapa sasa kitakachotoka pia kitakuwa ni chepesi, hakitokuwa na uzito katika athari yake. Kwa hiyo athari ya mkojo wa mtoto wa kiume ni ndogo sana, kwa sababu imetoka katika mwili ambao una joto kali, ambalo pia najisi yake inateketezwa, mabaki mabaki ya maji ya uchafu unakuwa umeteketezwa kiasi ambacho hautokuwa na athari kubwa, tofauti na mwili wa mwanamke hauna lile joto linalolingana na la mwanaume. Kwa hiyo ile uteketezaji wa uchafu unakuwa ni mdogo, unatoka uchafu mwingi zaidi kuliko wa mwanaume. Hii ni hoja ambayo wameitoa baadhi ya wanachuoni katika kutofautishwa baina ya najisi ya mtoto wa kiume na najisi ya mtoto wa kike katika mikojo yao. Sasa turudi nyuma. Alkulli ni jitihada, kwa sababu wote hawa ambao nimewataja hapa, haya makundi matatu, hakuna ambaye amesimama na dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoelezea sababu. Ni jitihada tu ya wanawachuoni. Hadha min hikami allati talmasuha alulama lilfarqi baina bauli alghulami wa baina bauli aljariya. Hizi ni hikma ambazo wameweza kuchanganua baina ya wanawachuoni Kwenye kutenganisha haja ndogo ya mtoto wa kiume na haja ndogo ya mtoto wa kike. Fa in sahhati fahiya hikamun ma'qula, tukisema ni sahihi zote zitabakia kwamba ni hoja za kiakili, lianaha furuqun wadiha, ni tofauti ambazo ziko wazi. Wa illa tasihu falhikmatu hiya hukmu Allahi ta'ala, ikiwa sasa hizi hoja walizozitoa sio sahihi, itabakia kwamba kutenganishwa huku baina ya mkojo wa mtoto wa kiume na mkojo wa mtoto wa kike ni hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Fa innana na'lamu yaqinan anna shar'a Allahi huwa alhikma, na sisi twatambua vyema sheria ya Allah yote ina hekima. Fa inna shar'a la yufarriqu baina shay'ain mutamathilain fi dhahiri, sheria siku zote haiwezi kutenganisha vitu ambavyo viko vinavyofanana, mfanano ambao hauna tofauti, haiwezi kufanya hivyo. Bila shaka sisi inawezekana tusifikie kujua tofauti iko wapi, lakini kwa Allah yeye mwenyewe anajua. Illa wal hikmatu taqtadhi al-tafriq, na utakuta kwamba hiyo hiyo hukumu ya Allah, hekima ina hukumu na hekima inapelekea hapa hivi vitu viwili vitenganishwe. Wala yujma'u bainahuma illa wal hikmatu taqtadhi al-jamu, na uwezo ukakuta vitu viwili vikawekwa sehemu moja, isipokuwa utakuta hekima pia inapelekea vitu hivyo viweke pamoja. Lianna ahkama Allahi, kwa sababu hukumu za Allah la takuna illa wifqa almaslaha, haviwekwi isipokuwa sambamba na maslahi. Walakin qad tadhhar wala wa qad la tadhhar, yawezekana maslahi yasidhihiri kwenye akili zetu za kawaida na yawezekana yakadhihiri, lakini itabakia pale pale, hekima ipo na maslahi yapo na faida ipo katika hukumu hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Na hii ni uzuri wa sheria ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kweli sheria ya Allah zote ni nzuri na ni zote zinafaa kwa kila zama, kila rika, kila aina ya watu, kila kabila, kila nchi, kila umri, kila misimu. Hakuna msimu ambao sheria ya Allah hapa itakuwa haina kazi, pale itakuwa inafanya kazi. La, sheria ya Allah inafanya kazi katika zama zote, inafanya kazi katika kabila zote, inafanya kazi katika nchi zote, inafanya kazi katika misimu yote, sio msimu wa baridi wala wa joto wala wa masika wala wa kiangazi. Sheria ya Allah inafanya kazi sehemu zote. Allahu akbar. Allah atupe pepo yake kwa rahma zake na fadhila zake, kwa sababu sheria yake ni tamu. Ama qai'ul ghulam wal jariya, sasa tumeona kunako na haja ndogo ya mvulana na haja ndogo ya msichana. Je, matapishi? Na matapishi ni najis. Sasa tutatenganisha pia kwenye matapishi au hatutenganishi kwa mwanamume na mwanamke? Fafihima qaulani li ahli alilm, katika jambo hili kunazo kauli mbili. Faman ja'ala hukmuhu hukmu albauli min alghulami waljariya alhaqahu bihi min babil aula, yule ambao amejalia matapishi ya mtoto ni sawa na mkojo wake, pia sambamba katika kutofautisha baina ya msichana na mwanamke katika matapishi, naye atatofautisha pia vile vile. Lianna alqai akhaffa najasata min albaul, kwa sababu matapishi unajisi wake una tahafifu kidogo kuliko hata wa haja ndogo. Wa hadha madhhabu alhanabila, na hii ni kauli moja kati ya kauli za Hanabila. Wa amma man lam yalhaquhu, man lam yulhiquhu, ama yule ambao hajafungamanisha matapishi na haja ndogo kuona kwamba matapishi yana hukumu sawa na ya mkojo, innal asla annahuma sawa'an fil ahkam illa ma akhrajahu nas wan nasu lam yakhruju alqai fayabqa ala aslihi wa huwa alishtiraku fi hukmi an-najasa bainahuma. Yule ambayo hajafungamanisha mkojo na matapishi, yeye anasema hukumu itabakia katika asili na matapishi huwa ni najisi. Kama ni najisi, basi unajisi huu hautofananizwa na wa mkojo, bali utabakishwa na hukumu zingine za kawaida. Tutaosha na tutasafisha kama tunavyosafisha najisi zinginezo za kawaida, sio sawa na mkojo kama ilivyoletwa tofauti katika hadithi. Nadhani katika kipengele hichi tutakuwa tumeelewa. Kwenye mkojo tumeona mtoto wa kiume najisi yake utoharishaji wake ni una tahafifu, mtoto wa kike utoharishaji wake wa mkojo wake unayo uzito kidogo. Lakini katika matapishi nayo tutafanya hivyo hivyo? La.
Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, wale ambao wameona kwamba matapishi ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume hukumu yake yatafungamanishwa na mkojo, hali kadhalika watatenganisha kama ilivyo kwenye mkojo. Matapishi ya mtoto wa kiume yanatahafifu na ya mtoto wa kike yatakuwa sawa na utaharishaji wa mkojo wake. Lakini wale ambao hawajafungamanisha matapishi na mkojo, ambao ndio kauli ya pili, wanasema kwamba matapishi yatabaki kama najisi zingine, kama ilivyo kinyesi chake kitasafishwa kama mpaka hadi iondoke athari ya kiini na rangi na harufu mpaka hadi vyote viondoke. Kwa hiyo matapishi naye hivyo hivyo. Kwa hiyo kufika hapa nadhani mtazamaji utakuwa umenielewa na utakuwa umefahamu hadithi hii ilikuwa inatufunza nini, na utakuwa hupati tabu tena katika utaharishaji wa najisi ya watoto hawa wawili wa kiume na wa kike. Na hali kadhalika katika upande wa matapishi pia utakuwa hupati tabu katika utaharishaji matapishi ya mtoto wa kiume na matapishi ya mtoto wa kike. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.